KTN News. Get the whole story.
Masal heri mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Dau la Elimu katika kituo cha KTN News. Hujambo na karibu, ni mie nahodha wako Mwalimu Franco Tieno. Ikiwa hii leo basi nakuletea tamasha maalum katika shule ya St. Albert's Ulanda katika kaunti ya Migori. Leo hii basi tunayo maswala ya uhondo ya kukupatia burudani katika hisia zako za ubongo na macho. Wanafunzi wamekuandalia mambo mahususi ambayo yatakupa burudani katika talanta mbalimbali, tukizingatia kwamba je, tunapozungumzia masuala ya CBC, CBC ina mambo yapi mapya mazuri? Na ndiyo maana basi nakukaribisha kwa moyo mkunjufu uwe nami hadi tamati wa kipindi hiki cha leo kwenye burudani tosha kwenye shule ya St. Albert's Ulanda. Karibu.
Anaitwa Vaida
Hiyo smile ni ya wapi?
ya Butere.
Ya Butere.
Butere.
We, Mr. Kagali.
All the way from Egerton University.
Butere na Bunyore. Naweza fika. Angalia hilo.
Anaitwa Lavinia. All the way from Egerton University. On this one.
Angalia.
Haya mwalimu. Endea Lavin, endea mwalimu sasa.
Yes sir.
Endea mwalimu wako.
Mr. Ogayo usituangushe.
Endea mwalimu wako.
Mr. Ogayo usituangushe.
Mwalimu jikaze.
Mr. Ogayo usituangushe.
Hata kama uko na miguu yote ya left, jikaze mwalimu.
Don't do something. Kamata mtoto.
Shika DJ, shika.
DJ shikilia.
Mwalimu.
DJ shikilia.
Mwalimu shuka, hii maisha inakushinda. Hii maisha ni ngumu. Hii maisha ni ngumu mwalimu. Mwalimu ni mgumu. Awaya.
Huyu jamaa alikuwa sielana huyu.
Asante.
Ameanza.
Contestant tag number 4. Contestant tag number 4.
Yes sir. Angalia. Oi.
Contestant tag number 4.
Ati.
Contestant tag number 5. Contestant tag number 5.
Ati.
Contestant tag number 5.
Aso Mona Lisa. Aso
Anaitwa Nsofiri.
Yes sir.
Asante sana. Contestant tag number 6.
Ati nikilewa sitaki nigasiwe. Ai.
Ni sportswear.
Niaje msela, mbona unanikera? Sikiza hiyo ndani ya Harmonizer, ndani ya mapiano. Yes sir. Yes.
Sitaki nikasiwe.
Niaje msela, mbona unanikera?
That is contestant tag number 6.
Nikishalewa sitaki nigasiwe. All the way from Bunyore Girls to St. Albert. Nakuona hiyo.
Contestant tag number 7.
Hiyo ngoma ni yako hiyo. Mungu. Yes sir.
Contestant tag number 7.
Ati angalia. Angalia talanta.
Contestant tag number 8. Contestant tag number 8.
Nambari ya 8.
Na magoma kipigo kwa klabu mtiti.
Bado ni ya mapigo.
Chojua masela uko mtani ndo maana
Aya. Hey, hey.
wala
My fancy.
Yes.
Angalia stretching. Stretching ya before game.
Contestant tag number 8.
Yes, nambari 8.
8.
Nambari 8. Anaitwa Blackie. Anakuwa anaingia.
Contestant tag number 9.
Nambari ya 9.
Contestant tag number 9. Hadi majirani wameanza kunigeza.
Ate.
Teacher Konde.
Ati.
Nambari 9.
Hapo sawa. Inakuwa inapendeza sana ndani ya Ulanda. Talanta hapo sasa.
Contestant tag number 10.
Na ati
Contestant tag number 10. Contestant tag number 10.
Godoro zimeloa maji kwa nini? Godoro tumeloa maji.
Contestant tag number 10. Tennis player.
Yes sir.
Contestant tag number 10. Contestant tag number 11.
Nambari 11 anaingia na racket kwamba Ulanda tunaweza kufika national tukipiga pale kwenye lawn tennis. Angalia ati
Contestant tag number 12. Contestant
Before you depart, for so long you have been preparing for this journey, so turn to your God and say, Jajas ulisema maisha ni safari, basi mi nakopa fare nifike to my bright future. Usi have less faith, but just remember that you are the head but not the tail. No matter how much you fail, 'cause hiyo ndio trail. So remember that you are the answer and the way to all those problems that come to your way. And remember that you are a candidate and you came here to succeed. So this is Macklin. This is Macklin marking the end of this, and you can call me Lynn, 'cause siwezi mind.
I had no lawyer. The sudden smile as tears rolled down the judge's eyes, for he knew now was the hour of my demise. But wait, in came a light shining so bright that the demon smiling suddenly jumped with fright. But the man that walked that night was none other than Jesus Christ. He put out a light and immediately set Satan's records against me on fire. He took the Satan's pride and erased my name, looked me in the eye and said, "Daughter, I'll take the blame." Handcuffs were placed on this man and he was thrown to the ground. The sudden sees the beat of his heart. The man that walked in glowing had now become dark. I left the courtroom that day and there was nothing I could say. I did this to him, my lying, my cheating, cursing, all that had to stop, because my life had been bought and be ashamed for me to sit there but let it rot. I'm not perfect, and the wilderness of sins had diminished from my life, because I believe Jesus is words when he died for me that cross, it is finished.
In my ear when I breathe.
Yes sir.
I see you in my dreams when I sleep.
Alafu
The one I've been waiting for.
Inaitwa Dina Wea.
Deep down in my heart I believe.
Alafu
I feel real.
Ati
The one I've been waiting for. My life.
Wote wanakuja wendo mama yao. Oh, no,
Sisemi baby uko
wote.
We wind up.
Check. Nasema kwamba
Na basi mtazamaji, najiunga naye mkuu wa shule hii Bi Finora Buyengo ambaye amekuwa mstari wa mbele wa kuchangamkia maswala ya burudani kwa wanafunzi, akifahamu fika kwamba mwanafunzi anapokuwa ndani ya darasa muda wote basi anakuwa anachanganyikiwa na anakuwa na mhemko fulani. Hivyo basi ningependa kumpa fursa hii atuelezee kwamba je, mkuu wa shule umekuwa ukifanya maswala haya kwa muda sasa, umuhimu wake nini?
Asante sana Bwana Frank Otieno. Kwa majina ni Bibu Yengo, mkuu wa shule ya Alberto Ulanda Girls, na nafurahia kwamba mmekuja hapa kuchangamka na sisi. Sisi tumejiunga na wewe, nasema ni asante sana kwa wasichana wetu, ambapo ni watoto wetu tunawapenda sana, na kila mara tumefanya taaluma hili kwa muda mrefu, na kila mwaka tunakuwa na changamka kila wakati na wasichana wetu hapa na pale, ndiposa sio kila mara wako tu darasani. Wakati mwingine wanapata wakati fulani wa kuwa nje pale na kuchangamka na wenzao na kuonyesha talanta zao, ndiposa hata tukuwe na kuwachagua wale ambao wanaweza kuwa mbele zaidi na wengine waige mfano wa wao pia, sababu maisha ni kufana na wengine hapa na pale. Asante sana.
Bibi Yengo, wewe ni mshikadau fika katika swala hili zima la maswala ya elimu humu nchini, na nisingependa nikuache bila kukuuliza kuhusiana na swala hili la jopo kazi ama kikosi kazi ambacho kimeundwa kuangazia maswala ya CBC humu nchini. Wewe ungependa kutoa ushauri wa namna gani kuhusiana na yale ambayo yamekuwa yakileta ukinzani katika mfumo huu mzima?
Asante sana. Kwa upande wa CBC ningelipenda tu wakuwe na ratiba, na kila jambo unapotafuta suluhisho lazima uende polepole na kuwe na ratiba fulani. Ni lazima watapata changamoto fulani hapa na pale, lakini naomba kwamba wapate suluhisho kwa sababu ya watoto wetu. Kwanza kabisa ni wale wameanza na tayari wamefika grade ya 6, na saa hizi wanatakana wabadilishe ama wakuwe na mawaidha hapa na pale, na niko sure, niko na amani kwamba watapata suluhisho. Na kivyangu hivi ningelipenda kwamba muundo unaoendelea usije ukauawa, na tena unaokuja tena ukuje ndani una madhara yake na una mazuri yake tena. Kwa hivyo lazima watapana upatanisho hapo katikati.
Bibi Yengo, swala nyeti sana ambalo lilikuwa likisumbua watu hapa na pale, sana sana wazazi na walezi, ni kuhusu mwanafunzi wa gredi ya 6 kwamba anaambiwa kwamba aende katika junior secondary school na wanasema kwamba umri wao ni mdogo sana. Kwa mfano, hebu njoo kidogo. Huyu yuko kidato cha kwanza, anakaa mdogo. Kwa hiyo yule ambaye yuko gredi ya 7 ni mdogo zaidi ya huyu. Sijui hilo ndilo tatizo ambalo limekuwa likisumbua watu. Kwa hivyo wewe ungependa kutoa maoni gani kuhusiana na swala hilo la umri, mtoto kutolewa labda hapa Ulanda karibu na wazazi?
Karibu na wazazi.
Naam.
Labda hayo tu ni changamoto ya kila siku, na kuwa na wasiwasi kila hapa na pale, sioni kama ni jangwa kubwa sana, kwa sababu lazima watoto wajifunze kukua wale wanaweza kuwa. Kwa mfano, kuna wale watoto wanaweza poteza wazazi kama ni wachanga zaidi, hawatakufa nao pia sababu watoto wazazi wamekufa. Kwa hivyo mimi changamoto langu nasema kwamba wazoee, na ni polepole tu. Kwa hivyo wanapoanza kuguzwa kama ni mtoto mdogo, itakuwa kama ule msamaki anakunjua kama bado mdogo. Na tena lazima watu wazoee mabadiliko. If you don't change, change shall change you. But to me, let us not fear what we don't know. Tusiogope yale ambayo hatujui, yaje na tukabiliane nayo. Tukishindwa basi kutakuwa na suluhisho lingine tena. Asante sana, hiyo ndio msimamo wangu by the way.
Asante. Thank you very much. Thank you madam.
Asante sana.
Asante sana, asante. Basi najiunga na naibu mkuu wa shule Madam Evelyn Onyango ambaye amekuwa ndani akiwa kitovu cha masuala haya, maandalizi ya tamasha hizi. Madam Evelyn Onyango, tuelezee kwamba wewe umeona wasichana wako wamefurahi hapa, ni nini hasa kinachofanya mfanye mambo kama haya?
Wajua Mungu akituumba, alituumba na kila mtu akona kipawa. Na hata kwa Biblia tumeambiwa at the end of times Mungu atatuuliza, nilikupea kipawa na umetumia kiaje? And in line with CBC, it is our intention that hata watoto wakiwa na sisi, sio ni class peke yake, siwe ati ni darasa tu. Saa zingine tunawatoa kama siku ya leo, watoto wawe na furaha, watoto wawe na chance ya kuexploit, chance ya kushow case their talents, because siku moja tutaulizwa Tuliwapewa watoto walionyeshaje talanta zao. Sasa siku hii ya leo ni siku ya muhimu kwetu kama shule St. Albert's Girls imetupea opportunity watoto waonyeshe talanta.
Na ni muhula wa mwisho ambapo tueleze kwamba kwa mpangilio wa kalenda ya masomo, mambo yapi ambayo yamepangiwa muhula huu, mitihani nini na nini, tueleze.
Tuko na mitihani form 1 2 3, mwishowe tutakuwa na KCSE. Sasa hii kama hii function itatusaidia kwa sababu baada ya hii watakuwa wamerelax, alafu watakuwa sasa wako wamejiandaa kivizuri wafanye mitihani, kwa sababu tuko na mitihani miwili. Tuko na mtihani wa kwanza alafu tutakuwa na wa pili. Sasa ita relax mind yao waendelee sasa na masomo.
Mwalimu, tueleze jina lako ni nani na katika maandalizi ya siku hii ya leo wewe umeshiriki vipi hapa?
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Michael Okiri Abudho, naibu mwalimu mkuu anayesimamia masuala ya elimu shuleni. Katika siku ya leo tumewahimiza wanafunzi ili waweze kujitayarisha akili ikiwa timamu. Mwanafunzi wa kisasa ukimweka sana katika elimu darasani, kuna wakati ambao anapata kwamba akili inaanza kuchoka. Hivyo siku ya leo tunajaribu kutoa huu uchovu wanapojitayarisha kuanza masomo shuleni.
Na nimeona kwa kweli matagusano baina yako na wanafunzi wako ni mazuri sana na wanachangamkia. Kwa hivyo kumbe mwalimu anapokuwa karibu na wanafunzi sana inakuwa kumbe ina umuhimu wake.
Kuna umuhimu sana sana. Mimi sipendi mwanafunzi ambaye ana huzuni na hasira hasira darasani. Nampenda mwanafunzi ambaye ni mchangamfu. Tunapomfunza darasani awe mchangamfu. Tunajua kwamba mwanafunzi akiwa na raha darasani anafurahia anachofundishwa. Kwa hivyo lazima tuwaongeze ili wapende shule yao, apende kila kitu anachokifanya darasani ama katika nyanja mbalimbali. Ndio sababu siku hii ya leo tulifurahia mkuu wa shule alipotuomba, tukaomea kwamba lazima tuwasukumie wanafunzi wote ili waweze kushirikiana siku ya leo.
Mwalimu Okiri, ningependa kupata maoni yako kuhusiana na swala hili zima la CBC. Ni mjadala ambao unaendelea humu nchini na walimu ni washikadau wa moja kwa moja katika swala hili nzima. Ningependa basi kusikia maoni yako kwamba je, ungependa kile kikosi kazi ambacho kiliundwa hivi majuzi na Rais William Ruto kushughulikia CBC, kikosi hicho kishughulikie masuala yapi?
Elimu ya saa hizi tunapata kwamba nchi zingine za kimataifa wametushinda kwa nyanja mbalimbali. Kwa hivyo mimi naweza kupendekeza kwamba mwanafunzi wa elimu ya Kenya tuwape elimu ambayo wanaweza kutekeleza katika hali ya maisha, sio la elimu ambayo mtoto unapata kwamba kwa mfano ako na cheti cha degree, lakini unapompa kazi ya kutekeleza pale anakuwa na shida mbalimbali. So nilikuwa napendekeza CBC inapoletwa na wale ambao wamechaguliwa wasisitize ile hali ya utekelezi wa mtaala mpya, ili mwanafunzi anapomaliza, wanafunzi wa Kenya ni wengi sana, wanapomaliza wanaweza enda katika nchi za mbalimbali ili waweze vile vile kutekeleza yale ambao wanafundishwa shuleni.
Mimi kwa majina naitwa Ondieki Josephat. Mimi ni mwalimu wa Kiingereza katika shule mtakatifu ya Albert's Ulanda. Kwanza kabisa nataka kushukuru mwalimu mkuu Bi Finora Buyengo pamoja na shirika la KTN News kwa kuja huku. Siku hii ya leo tumeifanikisha. Mimi kibinafsi nimekuwa nikisaidia wanafunzi katika kutafuta kujinasua katika njia mbalimbali za kutoa msisimko yao, kuendeleza talanta zao katika hii shule. So sehemu ingine ambayo nimekuwa nikifuatilia sana ni sehemu ya nidhamu, kwa sababu kwa kila jambo ambalo mwanafunzi anafanya katika shule ili kufanikiwa lazima awe na nidhamu ya hali ya juu ili aweze kufanikisha madhaminio yake katika maisha yake.
Naitwa Bwana Ombi, msimamizi wa mtihani katika shule hili, na tunafurahia kwamba kwa leo wanaweza kuja nje kidogo watuonyeshe talanta mbalimbali, kwa kuwa kwa sasa Tunajaribu kuangazia mambo ya elimu ya sasa ya 844, na kidogo pia tunaambiwa kwamba tuingie kwanza ili mwanafunzi akiwa mdogo hajue ni nini anataka kuwa katika maisha yake, na baada ya kujua nini anataka kuwa katika maisha yake vile vile aiweze kuikuza, na anapoikuza basi kuna ujasiri. Baada ya ujasiri basi hivyo. Aha.
Mwalimu umenifurahisha. Kwa hivyo angalau basi CBC kumbe inapata mwanya kidogo inapopenya katika mambo kama haya, basi CBC ndio hivyo inapata nguvu.
Tena wanafurahia kwa wingi, kwa kuwa unapata kwamba akiwa anataka kuwa mtangazaji ananuia kuwa kama Frank, lakini kidogo kidogo anaianza polepole. Na kama walimu tunawahimiza, tunapowahimiza basi wanakuwa.
Na kuona wewe ni kijana barubaru, lakini una mambo mazuri sana ambayo nafikiri hawa wanafunzi wako wanafurahia. Katika masuala ya nje ya darasa, wewe usisitiza mambo gani na unawasaidia vipi ili basi wapate talanta zao zionekane kule nje?
Sisi kama walimu, baada ya kutambua kwamba mwanafunzi ana talanta, labda kwa mfano iwe katika upishi, iwe katika kandanda, basi tunaikuza kwa kuleta wale ambao wamefaidi katika talanta kama haya, waje waongee na wao. Vile vile baada ya kuongea nao tunawapa mfano kama huu, kama leo, ili wawe wajitokeze, tuone na tuwahimize, tuwatuze. Mwanafunzi unapomtuza katika talanta anafurahia kuliko unapomtuza katika elimu.
Mwalimu amefurahisha. Kwa hivyo wanafunzi wetu hawa kumbe tumekuwa tukiwafinya sana tunapokuwa tunasema kwamba lazima wawe darasani tu, hakuna kutoka nje. Manake elimu ile ambayo ilikuwepo 844, kuna wengine walikosea wakaiona kwamba ni mambo tu ya academic excellence. Una yapi ya kusema hapo?
Leo tulijaribu kidogo tu. Wakati tulianza na wanakidato cha kwanza, cha pili na cha tatu. Tukazuia wanakidato cha nne warudi darasani wasome. Tulikuwa tunawachezea kidogo. Lakini tukienda kule hakuna chenye walikuwa wanafanya. Tulipowaambia waondoke waje, natumai uliona kelele walikuwa nayo, kumaanisha wanafurahia. Sasa tumeona kidogo kuna wanafunzi ambao kiwanjani wako kelele, wako mbele. Darasani vile vile wako mbele. Sasa unapowahimiza pande zote mbili, unawafurahisha zaidi, unawasaidia zaidi, na vile vile kwa manufaa baadaye huwezi jua. Tukianza kuhesabu kama Nameless pale anaimba, na huku vile vile ukimpa gari aangalie injini pale na pale, atafanya zote. Sasa tukiwakuza kwa pande zote mbili, tunawasaidia zaidi kuliko kuwahimiza kwa sehemu moja. Sasa mimi lengo langu kwamba tuwakuze katika kiwanja, tuwakuze katika talanta, na vile vile tusisahau elimu. Kwa kuwa elimu vile vile itawasaidia katika maisha.
Mwalimu, jina lako kamili nani?
Naitwa Bwana Ombim Frederick.
Ombi.
Ombim Frederick, msimamizi wa mtihani. Ombim.
Well, I can own materialize what I want. Okay, dream ni kuwa billionaire lakini wape hiyo square to flight to success. Okay, God ananena na naendelea kumema. Okay, natenda watu mema na wanaendelea kugrow. Cheki.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hands, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And now I like your style. You make me, make me, make me wanna cry. I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift. And perfect for glory, hallelujah. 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 Hallelujah.
Weka don't sleep. Angalia Wakisii sasa. Hapo, angalia. Hapo.
Asante DJ. Asante DJ, shika shika.
Mommy, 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 if only you were here, sweet mother, then I could let you know about my pains. Why did you have to leave us behind? Leave us behind with our prayers and
So empty. In fact, I remember the first night, Mama. It was so terrible. Amia could not sleep. She kept on lifting her head, looking for what she loved most. But it was so unfortunate. She had to scratch me the whole night. It hurt so much, Mama. Please come back and save me from this daily melancholy, because it's just too much for little me, sweet mother. The work is too much for me. You know, Granny is ailing and weak. Every day as the sun penetrates the earth, my only hope is that I shall see your shiny, smiley face once more. I've got a lot of lots I want to offload my chest. Lots that only you can offload, Mama. I know Daddy wasn't much friendly to you, but you promised to stay with us, Mama. Please come back because it's you I want. I'm your granny and I go without food sometimes, imagine. Daddy comes home and sings his songs as usual.
Asante sana. Basi mtazamaji, tunaelekea katika mapumziko kidogo, manake hii leo basi ni mambo mazito, mambo mazuri, burudani tele hapa katika shule ya St. Albert Ulanda. Tunaporudi basi tutakuwa tunaendelea na uhondo zaidi, usiende mbali. Jina langu ni Franco Otieno na hii ni KTN News, kipindi ni Dau la Elimu.